Bure bure bure.
Hebu ngoja kwanza tuambie basi kwanza vizuri.
Bure itoke wapi?
Mwayombo, tuambie kwanza vizuri kwamba unasema
Jamani, Nira Masimango FC.
Hamna, kwani simwambia mpira sio bure, lakini waangalie gharama ambazo ni affordable.
Ehe, hapa Petro de Luanda Akademi yao.
Unajua
Ututajie na wachezaji waliopita.
sasa wachezaji wanawatengeneza, yani academy imezinduliwa kama miaka 3 ama 4 iliyopita. Ina maana hata kuwalipa wao bado haijaanza. Yes, ina maana bado wanatengeneza wachezaji. Walikuwa nayo hapo mwanzo ilikuwa bla bla, lakini wakaamua kuwekeza. Waliwekeza kama dola milioni 2 hivi kutengeneza ile miundombinu ya ile academy.
Ndio.
Ikazinduliwa kibabe na ina connection na timu za Ureno, si unajua tena wenyewe hawa jamaa walivyo. Kwa hiyo Petro Atletico ni moja ya timu bora hapa Afrika. Simba kwanza maandalizi mapema ni kitu kizuri sana kwa upande wao. Hii issue iliyumba kidogo kutokana na kuna fungu fulani of course lilipungua. Unajua hii ni timu ya nani? Ya serikali.
Petro Atletico ile Gaborone ndio ya jeshi.
Yani sasa kuna watu wakawa kuna wabunge wa Angola wakapiga kura zile bungeni kwamba hizi timu zisiwekewe mzigo mwingi, punga mwingi, ndio ikasababisha isheki pia. Wakaamua kuna wachezaji kuwaacha waondoke. Lakini hii ni moja ya timu ambayo inafanya usajili mzuri sana. Na pia ni timu ambayo ni ndoto ya wachezaji wengi wa Angola. Yaani wachezaji wengi pale Angola wanatamani kucheza kwenye hii timu.
Ndio.
Talenti nyingi za Angola zinasajiliwa ndani ya hii timu ya Petro Atletico kabla ya kuondoka kwenda kucheza nje ya nchi huko. Kwa hiyo Simba hawataki kuichukulia poa Petro Atletico.
Ndio.
Kwa sababu tukija kwenye Champions League kwa miaka ya karibuni, Petro Atletico amefanya vizuri kuliko Simba. Huyu ameshafika nusu. Alitolewa na Wydad, nakumbuka Wydad alienda kuchukua ubingwa kipindi kile.
Ndio.
Na alipotolewa na Wydad ni mechi ambayo ilikuwa na maneno mengi sana, ikaonekana kama Petro Atletico mwamuzi alikuwa amewachinjia hewani. Sasa kama waliweza kufika nusu finali Champions League, ina maana wewe unapoenda kukutana nao uwe na maandalizi sahihi kabisa. Yaani uwe umejipanga. Tuliona Bravos do Maquis, uliwaona walishika nafasi ya 6 sio ngapi kule Angola, unaona waliipa ushindani mkubwa sana Simba msimu uliopita. Basi huyu ni bingwa. Umeona? Simba na timu za Angola haiko vibaya sana, lakini lazima ujipange, yani usichukulie poa. Labda mtu anaweza kwamba yes, Petro Atletico wameshuka ubora msimu uliopita, walitoa raundi ya kwanza kabisa nakumbuka. Lakini yale yalikuwa ni ya msimu uliopita. Huu ni msimu mpya, wamefanya usajili mpya, ina maana wana wachezaji wengine wapya wengi kwenye kikosi chao, na target yao ni kutengeneza ufalme wapi? Champions League. Kwa to me, naamini huu ni wakati sahihi kabisa kwa Simba kuanza maandalizi mapema ya kuandaa, yani ya kuandaa mbinu sasa ya kwenda kuwavaa Petro Atletico. Lakini cha kuvutia zaidi, zinakutana timu mbili zenye falsafa inayofanana. Mpira unaocheza Simba, ile attacking football, mpira huo huo Petro Atletico wanacheza. Yani hii itakuwa ni mechi ya shambulia ni kushambulie. Japokuwa inawezekana wakaja na mbinu tofauti kidogo ya kumheshimu Simba nyumbani wasijiachie, lakini aina ya wachezaji wanaocheza Simba ni ile kaliba, yani kwa sababu timu ambazo zinapenda kumiliki mpira wachezaji wao huwa wanafanana fanana kuanzia miili, staili ya uchezaji. Kama labda mnapenda kuwa na viungo washambuliaji wanaopenda kuchezea mpira, Petro Atletico wachezaji kama hao wanao, kwa sababu sio timu ya kuzuia. Hii ni timu ambayo inapenda kuweka mpira chini, inapenda kushambulia, na ndio maana wana uwezo wa kwenda kucheza na Wydad ugenini, wakawa ugenini wakamiliki mpira wao. Kwa sababu gani? Wana uwezo huo. Kwa naamini hii mechi itakuwa kali sana. Hii mechi itakuwa na ushindani mkubwa sana. Moja ya mechi ambayo itakuwa na burudani kubwa ni hii, kwa sababu zimekutana timu mbili ambazo staili yake ya uchezaji inafanana. Na Pantev ashasema yeye alikuwa ni kiungo, kwa anatamani kuona timu yake inacheza muda wote. Umeona? Haijalishi katika mazingira gani. Petro Atletico ni wazee wa 4-3-3 attacking. Miaka yote tangu naanza kuwafahamu mimi na waona wanaenda kucheza na Mamelodi Afrika Kusini, unakuta wanajilipua tu pale pale kwa Mamelodi, tunapishana, mimi nakuja kwako nakuja kwangu. Ni mechi itakuwa kali sana kaka. Na Simba ni kipindi kizuri sana kuanza maandalizi. Lakini hawa jamaa unajua kabla ya kucheza na Simba wanacheza mechi ya ligi. Niliona kwenye ratiba pale wana mechi ya ligi.
Hata huko kipindi ligi bado imesimama, wao walikuwa wanacheza. Walicheza mchezo wa kwanza wakashinda. Goli alifunga Pedro Miguel Santos na kufuatilia mpaka mwisho, mpaka dakika kama ya 60 walikuwa bila bila. Kwa hiyo off match fitness yao itakuwa ipo juu sana kwa aina ya mechi ambazo wamezipata, lakini pia ubora ambao wanao Simba Sports Club kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kwenye ardhi ya nyumbani, ndio kitu ambacho kinaweza kikawafanya Pedro waweze kukaa golini kwao na kuwasubiri Simba washambulie kwa counter attacking.
Lakini Simba mechi tatu zilizopita kimataifa nyumbani hafanyi vizuri.
Ah baba, ikifika kwenye Champions League group stages au Simba waache kama walivyo. Yaani kuna sehemu Simba unaweza ukawaletea masiara.
Kaka, rekodi huwa zinaanza hivi hivi afu watu wanawazoea.
Yes, rekodi zinaanza hivi hivi. Lakini huyo mbabe wetu Afrika mwenyewe anapajua rupaso ni sehemu gani. Yaani tutaongea stori zote.
Mbabe wenu yupi?
Kwani mbabe wa Afrika nani? Si Ahari.
Piramidi au nani? Sio, mbona sio bingwa mtetezi?
Huyo Pyramid unamtaja amechukua makombe mangapi?
Hilo hilo moja. Wewe unalo.
Mi Ahari tuna mangapi? Kikapu cha makombe.
Wewe umekuwa shabiki wa Ahly tangu lini?
Sasa mimi nishabikia timu haina kombe.
Sawa Nira, Nira endelea.
Mimi nishabikia timu haina kombe la Afrika.
Berkane
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Simba wenyewe binafsi wanajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni muhimu. Unajua ukipata nafasi ya kuanzia katika ardhi ya nyumbani na ukafanya vibaya kwenye mchezo wako wa nyumbani, inakuwa ni alama ya hatari sana, kwa sababu kama Petro akifanikiwa kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, hii ni ishara ya hatari kwamba tayari Simba mpoteza alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na Petro ataamini kwamba ili mradi yeye akae comfortable, anahitaji kuchukua alama tatu nyingine akiwa katika ardhi yake ya nyumbani. Kwa hiyo kwa Simba tayari achukue alama 6. Ushanielewa? Kwa hiyo kama atakuwa amejitengenezea msingi huo, naamini kwake atakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hata Simba Sports Club wenyewe wanaamini kwamba sehemu pekee ambayo wao inaweza kuwafanya wapate matokeo mazuri na comfort zone kwa upande wao ni Benjamin Mkapa. Ni sehemu ambapo wamewahi kuja magwiji na wakafia pale pale Benjamin Mkapa. Kumbuka Kaizer akina Samir Nurkovic, kumbuka Ahly ambayo ilikuwa na wakina Percy Tau, walipasuka Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba kwenye mchezo huu naamini watatolea jicho sana, na naamini kwamba watajitoa kwa asilimia zote, na Mwalimu Pantev kwa jinsi ambavyo anaiandaa timu yake naiona kabisa ikiwa itashambulia sana kwenye mchezo, kwa sababu wanajua wapo nyumbani na wapo kwenye sehemu ambapo panaweza pakawapa uhuru mkubwa sana wao kuweza kufanya vile vitu ambavyo wanavizoea kuvifanya.
Sawa, wakati tunalimaliza maliza hili Tom, timu nyingi sana kutoka Angola zinapokutana na Simba zakuwa kama uyoga hivi, wanazifunga sana. Premier de Agosto ya pale Angola waliifunga tena, ilikuwa ni nje ndani ile. Na mwaka jana pia wamecheza dhidi ya Bravos de Maquis, ni mwaka huu kwa maana ya msimu uliopita. Hii nayo unaionaje?
Ni ubora wa Simba. Maana yake Simba imezidi kuwa bora Afrika. Na hiyo ni kutokana na uwekezaji ambao umefanywa kwa kuwasajili wachezaji bora katika timu. Unajua unapokuwa na wachezaji bora, unaenda kushindana na timu bora, hivyo ubora wa wachezaji ndio huwa unaamua matokeo katika dakika 90 za uwanjani Isa.
Ndio.
Lakini ukija katika mchezo husika huu wenyewe sasa Isa, wakati Simba ikijiandaa kuenda kucheza na Petro de Luanda, hawa jamaa watacheza wao mchezo wao tarehe 18 dhidi ya Kabuscorp. Wakati huo Simba leo inarejea mazoezini ikiwa ina mechi yote ya ligi na leo ni tarehe 13.
Ndio.
Wenzao tarehe 18 wanacheza mechi ya ligi. Nadhani ni wakati sahihi kwa Simba, na mimi naamini hilo, huwa wanachezaga mechi za kirafiki zile za indoor. Ni wakati sahihi wa kutafuta mchezo wote wa kirafiki kama ni mechi moja ama mbili kwa ajili ya kupata match fitness wakiwa wanaenda kucheza mchezo huu wa kimataifa. Kuna kipindi nakumbuka kama sio ni mwaka jana, ni mwaka juzi, yani kama sio msimu uliopita ni msimu juzi, Simba haikucheza mechi yoyote ya ligi afu ikaenda kucheza mechi ya kimataifa, watu wakaanza kuongea tena, waliomba wenyewe, nakumbuka ilikuwa waliomba waondolewe kucheza mechi za ligi wajiandae na mechi ya
Ndio.
Si ndio walienda kupigwa na Kaizer Chiefs mvua ya magoli 4.
kimataifa. Na unakumbuka? Kwa hiyo hata hapa wakati Petro de Luanda anacheza tarehe 18, Simba hawana mchezo wote wa ligi kuu. Ushauri au wazo, japokuwa naamini hivyo vitu watavifanyia kazi, ni wakati wa kutafuta angalau mechi mbili za kirafiki kwa ajili ya kupata ile match fitness, kwa sababu haijalishi, unajua match fitness au mechi ya kirafiki ni sehemu ambayo pia kwanza mwalimu anakuwa anaangalia formation yake na utimamu wa mchezaji mmoja mmoja wa mwili, kwa sababu huwezi ukacheza mechi ngumu sana, unaweza ukapata majeraha pia.
wacheze na nani?
Kwa hiyo watafute mechi moja au mbili kwa ajili ya
Au unataka muombe Al Hilal tena?
sawa, so friend game unaambia bwana tusikamiane.
Yaani tucheze ili tukacheze mechi zetu za kimataifa, kwa sababu wewe umekaa umepoa, mwenzako huko anacheza mechi ya ligi afu anasafiri labda baada ya game anakuja huko, yupi atakuwepo kwenye moto mzuri?
Yeye Petro Atletico.
Petro Atletico de Luanda. Kwa hiyo Simba washtukie hiyo, na mimi naamini kabisa kwamba hiyo anayo, ili waweze kwenda kucompete na wapinzani wao hao na kupata pointi 3 muhimu.
Lakini Isa mimi kitu kingine naona kama hizi klabu zinakuwa zinadekezwa hizi zinacheza kimataifa.
Sawa.
Hasa klabu kama Simba ipo nyumbani. Umeona? Petro Atletico ambaye anakuja ugenini anacheza mechi ya ligi kwanza, anakuja kucheza na wewe. Wewe upo nyumbani, huna mechi.
Hauna mechi.
Hayo ni uongo.
Lakini hii
Mimi si niliwaambiaga mkasema oh hapana.
mimi nadhani hii imekuja kwa sababu ya hii michezo ya kimataifa. Hii break ambayo ipo.
Kwani Angola hawana michezo ya kimataifa?
Kwani Angola wachezi huo mchezo wa kimataifa?
Sasa inategemea wao wametoa wachezaji wangapi pengine, na wao pia wamejiwekeaje wao wenyewe.
Kaka.
Lakini kwa sasa
Sasa Isa umeiona ratiba yao?
Yaani
Unajua tarehe 18 mechi za kimataifa zishaisha hapo juu.
wana wachezaji wangapi ambao wamepeleka kwenye timu ya taifa ya Angola? Simba wana wachezaji wao kama Dese Mukwala, Nabi Kamara,
Nabi, Dese.
tarehe 18 watakuwa wamerudi hao wote.
au ni wa kimataifa hawamo?
Alafu Simba na kikosi kipana kaka. Simba anashindwa kucheza mechi za ligi hapa.
Alafu ukumbuke safari hii asilimia kubwa ya nchi nyingi za Afrika zina mechi moja tu kwenye international break hii. Ina maana mpaka tarehe 18 watu wamerejea.
Do.
Kwenye timu ya taifa Simba ana wachezaji wangapi?
Timu ya taifa ya Tanzania.
Yakubu, Kapombe, Maurice Abraham,
Kapombe.
Uganda yuko Mkwala.
Selemani Mwalimu wanne, Mukwala na Bikamala, wachezaji 7 wameondoka.
Ni wengi sana. Nao wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Hakuna, anadekezwa.
Yakubu anadakaje? Anadaka nani pale saizi?
Useme wote, Nabi anaenda kucheza wapi?
Yakubu anacheza tarehe 15.
Akimaliza arudi huku.
Anarudi, anakuja kucheza mechi ya ligi.
Bwana sawa, muda ni huu wa kwenda kuchezesha draw na kutoa wale wakilishi, tusikilize wanasema.
Mwezi wa pili mwaka huu tumefunguliwa, na kabla ya kufanya jambo lingine lolote tumebadilisha mfumo wa klabu ya Majimaji na imekuwa kampuni sasa. Baada ya kuwa Majimaji kampuni, sasa ndio tupo kwenye mchakato huo wa kuangalia timu gani aidha ya championship au ya ligi kuu tuweze kuipata moja na kuirejesha heshima ya Majimaji.
Kwa maana yake ni kwamba bado mpaka hivi sasa hamjajua timu gani ambayo mnaweza mkainunua.
Mipango bado. Najua Majimaji ni timu kubwa, ina watu wengi, kwa hiyo niseme michakato imeanza, lakini rasmi niseme wiki ijayo tutasema tunaingilia eneo gani na sehemu gani na timu gani ambayo labda tunaweza kuinunua, lakini bado tupo kwenye michakato.
Aha. Lakini kila mkijitikisa mnadhani urahisi utakuwa wapi kati ya kuinunua timu ya ligi kuu ama championship?
Lengo letu tununue timu ya ligi kuu kabisa, lakini kama mambo yatakuwa ya ovyo, lakini basi tunaweza tukapata timu moja ya championship. Kikubwa tunataka turejeshe heshima ya Majimaji, lakini pia tunataka tuepuke timu kuwa ya ombaomba. Ndio maana unaona Majimaji sasa imekuwa kampuni.
Aha. Hii pia bila shaka itakuwa ni taarifa njema sana kutoka kwa wana Songea. Lakini Songea hapo pia kuna timu inaitwa Songea United iko championship. Hamjawaza chochote kuhusu hili?
Songea United ni timu yetu nayo, lakini niseme na tunashirikiana vizuri, lakini kwenye maendeleo lazima kuwe kuna kitu kimoja kianze na kingine. Kama unavyoona Dar es Salaam na sehemu nyingine Mbeya, timu ziko nyingi. Kwa hiyo Songea watu wanapenda sana mpira. Kwa hiyo tukipata timu mbili itakuwa vizuri zaidi na maendeleo yatakuwepo.
Tafsiri yake ni kwamba kwenye mipango ya kununua hamtaiwaza Songea United.
Hapana, ile tunataka tupambane ipande na yenyewe daraja ili basi tuwe tuna timu mbili za Premier League.
Aha. Basi sawa, ni taarifa njema kwa wanasongea. Nini kinaweza kuwa ujumbe wako kwa wale ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Venue ya Bongo FM Radio?
Mimi naomba support, watupe support ambazo walikuwa wanatupa toka mwanzo au siku huko za nyuma, kwa sababu Majimaji ni mabingwa wa kihistoria. Tumefanya mengi kwenye tasnia hii ya soka kupitia Tanzania yetu. Kwa hiyo niseme tu tunaomba support yao kubwa pindi tu tutakapotangaza rasmi tupo kwenye mashindano.
Geoffrey Mvula huyo ambaye ni kiongozi meneja pia lakini kiongozi wa soka Kule Songea Ruvuma, akizungumza namna ambavyo kwa sasa wamepanga kurejea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kutoka pale Majimaji.
Simba wakamchukua.
Hapo Nduda baada ya shughuli ile akaenda Yanga.
Yanga si akaja kula tano. Akaja kula tano.
Yaani baada ya shughuli ile Nduda akaenda Yanga Afrika hapo. Kadaka penalty Emmanuel Okwi.
Unajua unavyonikumbusha hizo tano, kulikuwa na mechi moja ya Taifa Stars imeenda kucheza Uarabuni kwa golikipa Batezi na Aishi Manula. Mmoja alikula tatu, mwingine akaja kula ngapi?
Manula alikula 4. Bateze alikimbia mechi wewe.
Batezi aliingia baada ya Manula kutolewa. Zilikuwa 7 zile.
Bateze
Batezi
alianza akapigwa 3 chuma 3.
wakamtoa akamuingiza Manula.
Sio akamtoa akaona wewe ngoma maji yamezidi unga.
Aliumia. Nishukue mwenyewe.
Akaingia Manula. Manula akala 4, jumla zikawa 7.
Si ndio ile mechi Kapombe anahojiwa anasemaje? Sasa kama Brahimi yupo vile, Messi atakuwaje?
Baba Esther kaliongea ukweli, msimlaumu.
Hatari sana.
Jamaa alikuwa anazunguka na mpira kutoka upande wa kwanza anaenda upande mwingine, yani
Kwa hiyo unajua
Winga Brahimi alafu striker
kama yuko peke yake.
Islam Slimani alafu Sofiane Feghouli namba 10 wa
Islimani.
Kocha alikuwa Mkwasa.
moto.
Mkwasa.
Mkwasa sikio unajua anakuambiaje? Hebu nyie acheni masiala. Umeona yule Ibrahim yule? Tumekaa kwenye benchi. Akiwa anakuja na anakimbia hivi. Kishindo alichokisikia unasema tembo. Yaani hata kukaba unajiuliza wachezaji wangu watakaba vipi?
Sofiane Feghouli kipindi kile
Dade.
Lakini
mimi
Inside 10.
kwenye ile mechi moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza, walikuwa tayari wametufunga goli 7 lakini wakikosa nafasi moja, namna wanavyojilaumu, yani wanajilaumu, unaweza kudhani ni bila bila.
wanashika kichwa. Na wewe Isa ulikuwepo kipindi kile?
Au katika ile AFCON ya 2000 na ngapi ilikuwa ile tuliofuzu hapa karibuni 2019 ile. Faisal alikuwa anakabana na ule Gana Gueye.
Idrissa Gana Gueye.
Fei bwana anakuambia, da! Yaani huyu Gana ukimwangalia kamwili kadogo lakini akiweka upaja utembei.
Sasa mchezaji wako ashazoea kula kacholi, utegemea nini?
Hatari. We.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kila mmoja anatamani kuiona Majimaji inarejea. Unajua hizi timu zilikuwa zinatoa ushindani sana unajua. Na zilikuwa zinaleta ladha halisi ya ligi kuu. Na hata kipindi kile ujue ulikuwa ukisikia Majimaji imeizuia Yanga au Simba, sio story, kwa sababu hata na wao walikuwa wanajiweza ujue, ni timu ambazo zilibeba taswira ya ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini miaka hivi karibuni tumekuwa na timu ambazo binafsi zinasikitisha. Inaweza ikashinda mechi 7 mfululizo na ikakaa kwenye nafasi nzuri, mkaona kwamba hii labda tunaweza msimu ujao tukawa nayo kimataifa, lakini ikaja ikapoteza mechi 8 mfululizo, yani pasipo hata kujua jinsi gani ambavyo inapoteza.
Ndio.
Kwa hiyo kama watapata nafasi ya kurejea kwenye ligi kuu, tunawakaribisha, tutawapokea wanalizombe, watu wanatamani kuwaona na tunatamani kuziona shangwe za kutoka kwao. Lakini pia kama watapata timu ya championship, wapambane waje ligi kuu bwana. Watu wanasubiri kuona heka heka za Majimaji. Je, watawarudisha wakongwe wao? Maana unaweza kasikia imerudi.
Na mchezaji wao bado yuko Dodoma Jiji. Tangu ametoka kule yuko Dodoma Jiji, ametoka kaenda Azam, kutoka Azam yuko Dodoma Jiji.